Faustin Simon ambaye ndo designer wangu. Kwa hiyo tumechanganya wote ideas, kutakuwa na ma designers wengine wanaochipukia. Hii yote ni kuifanya iwe kikwetu kwetu zaidi katika kuamini wanasema kuempower madesigner wa nyumbani. Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi as a Dracula nitakuwepo pale katika fashion show, nitapita pale mbele kuonesha mavazi yangu ambayo nimebuni mimi mwenyewe. Kwa hiyo hiyo ni moja ya hatua kubwa. Kitu cha pili nitakuwa natambulisha single yangu mpya inaitwa Nitege. Yeah, so nitaperform. Kwa hiyo mbali na kuwa model, nitakuwa vile vile mwanamuziki. So nitaperform pale kwenye stage live. Alafu mbali na kutambulisha muziki, nitakuwa na shoot movie yangu mpya ambayo inaenda kwa jina la Witherway, ambao kila kitu nitakachokuwa nakifanya pale kitakuwa kiko live na kinaonekana. So all in all I can just say kwamba itakuwa ni very special night na itakuwa very unique cause everything, yani hiyo ndio itaonyesha fani zangu zote tatu. Nafanya mitindo, nafanya muziki na vile vile nafanya films.
Yeah, labda ungetuambia kwamba kuna wasanii ambao wataperform na siku hiyo na wewe.
That is my night. Of course nimejipendelea. So kitu ambacho nilichofanya ni kwamba nimefanya kualika tu mastaa ambao wanaupenda kwamba waje wa join, kwa sababu kikubwa zaidi ilikuwa ni kutaka kuonyesha kwamba hey, hata kwenye fani ya mitindo pia nimo. Umeona? Kwa hiyo mimi katika burudani nitawaburudisha tu watu kwamba hey, just for leisure. Mimi ni mwanamuziki pia, oneni uwezo wangu katika muziki. So sijafikiria kumweka msanii yoyote kwa sababu siku hiyo sihitaji kuonyesha kama nimebebwa. Nahitaji kuonyesha hey, I'm the queen of swagger and here I am, now receive me.
Ya, kuja kwa upande wa mahusiano yako, naona kimya kimya, vipi kulikoni?
Kimya kimya kina mshindo mkuu, of course. Kwenye mahusiano huwa napenda zaidi kufanya iwe private, lakini I'm just dating this somebody ni very famous na yeah, ni nembo ya Tanzania, so guess what, siwezi kumtaja, ana remain hapo.
Kwa nini?
Oh, sio lazima watu wamjue, of course nitajua pale mambo yatakapokuwa yashaenda kwamba hey, tumefikia katika hatua hii sasa tunahitaji labda kufunga ndoa, that it is. Mi sio kama wale ambao mara niko na huyu labda pengine ni mume wa mtu, huwezi jua. Sasa nikimtangaza mke wake akija. So anyway, all in all ni kwamba ni mtu maarufu. Yeah, he is a star. He is a symbol of the nation. Guess.
Okay, katika Bongo Wood ama Bongo Movie unazungumzaje mafanikio yake?
Yeah. Okay. Kwenye Bongo Movie kwa kweli mafanikio yangu yamekuwa makubwa sana. Nikiangalia toka nimeingia katika tasnia hii ya filamu toka mwaka 2010 nakumbuka. Filamu yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Nani, ilishinda ZIFF, Zanzibar International Film Festival. Baadaye ikaenda Berlin ikashinda pia. Filamu yangu ya pili Desperado ikashinda mwaka unaofuatia 2011. Filamu yangu ya tatu inaitwa Ray of Hope, zote nikiwa kama main character.